Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyokuwa tukitangazia na kama ilivyo katika barnamij iliyoandikwa ya mashekhe wetu ambao watashiriki mihadhara katika msikiti wetu leo, inshallah tuko na mmoja kati ya wanavyoni wetu, mashekhe wetu, katika maduati wetu, Al-Akh Sheikh Rajab hafidhahullah, ambaye ni mmoja kati ya maduati tulioshirikiana sana katika masala ya da'wa. Al-Akh Rajab ni mmoja kati ya walimu waliochangia ilmu zao katika mtaa wetu wa Bakarani, kwa sababu Al-Akh aliwahi kuchukua nafasi yake ya kuchangia ilmu yake na bado yuko kwenye masomo, akawa anasomesha madrasa maarufu ya Marhaba. Kwa hivyo Masjidu Marhaba, madrasa yake Al-Akh kachangia kwa kipindi si kirefu kabisa na si kifupi kabisa, na hamu yake kila mwanafunzi anapomwona kidogo mwelekeo wake ni mwelekeo mzuri katika kutaka taalimu, basi akimsukuma chapchap, kisha akimleta yule mwanafunzi katika Madrasatul Fathul Adhim kwenye mtaa wetu, alhamdulillah. Kwa hivyo anasoma na huku anapeleka gurudumu la dawa. Leo atakuwa na sisi katika muhadhara wake insha Allah, na ilikuwa Jumamosi iliyopita aanze, lakini kwa mashakil na matatizo na mitihani iliyomkabili isiwezekane Jumamosi iliyopita kushirikiana na sisi, lakini aliyom insha Allah yuko pamoja na sisi, nikiwa na uhakika ya kuwa yale matunda tunayopokea ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mashekhe wetu wote, ndugu zetu tulioalika hapa, yeye ni mmoja ambaye tutastafidi kwake katika matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bora tu mpe masikizi yako vizuri na hutotoka ukinyimika na chochote biidhnillah. Sheikh Rajab, tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana, na maratibu wetu wako tayari kupokea somo lako la siku ya leo inshallah kwenye 10 la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Kwanza namshukuru al-akhi al-ustadh al-Sheikh Ahmad Bahero kwa kunipa fursa kama hii, na si mara ya kwanza Ashawahi kunikaribisha kwa mimbari, tukashirikiana katika da'wa. Na hivi ndivyo wanavyotakikana Waislamu katika mambo ya dini, kwa sababu mzigo wa da'wa ni mzito sana, wahitajia ushirikiano. Alhamdulillah, Mungu amjaze kila la kheri na amzidishie. Ni katika wale maduati ambao wamefungua vifua vyao kwa ushirikiano na wenzao. Kuna maduati wengine katika masikitiko makubwa ni kwamba huwa hawataki ushirikiano na wenzao, wanawabloki kabisa, wanawazuia. Lakini yeye Sheikh Ahmad alhamdulillah, alipokuwa Jawabul Kafi amefaidisha umma, na alipopata nyudhuru akawa hakuweza kuendelea. Nilipoitwa kwenda Radio Salam kuchukua kipindi ambacho alikuwa kikiendesha al-akhi, ilibidi nimtake shauri kwanza, naye akanambia ahlan wa sahlan, endelea, chukua nafasi hiyo Aljawabul Kafi na uendelee. Alhamdulillah, nikaendelea kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha mpaka pale ambapo sikuweza tena kuendelea. Kuna katika jumla ya vitu ambavyo vinaturudisha nyuma sisi Waislamu ni ubinafsi uliopea, ubinafsi ule ambao baadhi ya maduati hataki kabisa. Chambelecho anasema anaona kwamba akimkaribisha mwenziwe kutoa muhadhara kwa kimsikitini, Waswahili wa kule Bongo wanasema anampa kiki, anampa kiki, yaani kama anampa umaarufu. Kwa hiyo anaona kwamba anamwenua. Kwa hiyo anaweza kukanyaga, na ikiwa ni kipindi kwenye redio, kwenye idhaa ya redio au ya TV, yuko tayari akiwa hana nafasi asema kirudieni kile cha wiki jana, kirudieni kile cha mwezi jana, lakini hayuko tayari kumwambia mwenziwe aende akachukue nafasi yake. Balaa hili liko sana katika maduati, ni ugonjwa huu. Sasa daktari ni mgonjwa, daktari akiwa mgonjwa huwa hajitibu, lazima aende kwa daktari mwenziwe akatibiwe, au sio? Sasa maduati pia wengine wana maradhi ya sampuli hii, lakini alhamdulillah ustadhi yeye sadruhu maftuh walillahi alhamd, katika ushirika wa da'wa, na alhamdulillah Allah tujaze kila la kheri. Leo mimi nitazungumzia maudhui ambayo yanahusiana na jambo ambalo kila mmoja wetu mara nyingi ni muhusika katika hilo, na hata kama yashazungumzwa maudhui hayo, lakini kila mmoja ana namna yake ya uzungumzi. Mimi nitazungumzia adabu istimali aljawal, adabu za matumizi ya simu. Ndiyo maudhui ambayo nitayazungumzia, na nimeyazungumza misikiti mingi kwa sababu ya umuhimu wake, kwa sababu ya kwamba wanachuoni lam yukasiru, hawakuzembea. Kila teknolojia inavyoendelea, wanachuoni wamekuwa wakitoa mwongozo maalum. Wanachuoni wameandika adhraru telvaz, madhara ya TV. Wameandika adhraru net, madhara ya kutumia vibaya internet, madhara ya kutumia vibaya TV. Kadhalika wametoa adabu istimali aljawal, adabu za kutumia simu, na mimi nimezipata risala tatu kuhusiana na maudhui hii. Taratibu, mwongozo katika matumizi ya simu, kwa sababu kila mmoja katika sisi leo aghalabu ana simu, kiasi kwamba ukisema huna simu watu hukushangaa kwamba huna simu, kwa nini huna simu we? Huwa ni kioja kutokuwa na simu siku hizi, kwa sababu kila mmoja aonekana anatumia simu. Sasa Uislamu unasemaje kuhusu matumizi ya simu? Wanachuoni wameandika katika haya ili kwa ajili ya kutoa mwongozo maalum Na adabu zenyewe ni zaidi ya 10, lakini kama walivyosema wanachuoni, almaisuru la yasqutu bilmasuri, zito haliachwi kwa sababu ya lile, jepesi haliachwi kwa sababu ya zito. Tena wakasema tena, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, lisilowezekana kupatikana lote basi haliachwi lote, angalau hufanywa lile linalowezekana. Kwa hiyo nitazungumzia adabu hizi. Kwanza, adabu ya kwanza kabla ya kuingia huko, simu ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu ambazo Allah anatuambia, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya neema zake Allah mmezitumia vipi. Kwa hiyo simu ni neema kubwa sana katika neema za Allah kwetu sisi, kiasi kwamba watoto wetu au wajukuu zetu watakuja kuuliza, hawa watu waliokuwa wakiishi bila simu walikuwa wakiishi vipi? Wale waliokuwa wakiishi bila simu walikuwa wakiishi vipi? Itafikia hatua ikiwa sio watoto basi wajukuu watashangaa, watu waliokuwa wakiishi bila simu walikuwa wakiishi vipi? Watoka hapa wenda Nairobi, unayemfuata hujui yuko au hayuko, hujui utampata au utamkosa, inakuwaje hasa? Na ni kweli kuna watu wametoka Mombasa mpaka Nairobi, akifika yule aliyokwenda mtembelea anaambiwa amepewa transfer wiki 2 zilizopita, yuko Garissa, na yeye ameenda na nauli tu ya kuendea, anaenda kwa ndugu yake mkubwa wake, lakini alomfuata akifika amepewa transfer, pengine ameandika barua lakini barua haijafika nyumbani. Kwa hiyo ikawa ni matatizo makubwa. Lakini leo alhamdulillah, Bwana Ali, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Uko nyumbani bwana? Kwani vipi? Nilikuwa nataka kupitia, nitakupitia sasa hivi. Kwa hiyo unaenda ukiwa na hakika na yule mwenyeji wako yajua kwamba wewe waenda. Hii ni neema ya hali ya juu. Leo watu kazi ngapi wanazifanya kwa kutumia simu? Mpaka ndoa leo zawezeshwa kwa simu, zawezeshwa kwa njia ya simu. Bwana harusi uko Dubai, bibi harusi uko Mombasa hapa, tayari wote wanaonana kwenye skrini, na mawalii walipo, anaulizwa umekubali kumuoa Fatima binti Abud kwa mahari mliosikilizana? Ndiyo, nimekubali kumuoa Fatima binti Abud kwa mahari tuliosikizana. Na hawa walio huku wanaona kwenye skrini, wale walio kule wanaona kwenye skrini, ndoa yafungwa hewani. Bwana harusi uko Dubai, bibi harusi uko Mombasa, na ndoa yafungwa, alhamdulillah. Kwa hiyo ni neema ya hali ya juu hii ya simu. Lakini neema kama hii tusipoitumia vizuri, matokeo yake huwa ni matatizo. Adabu ya kwanza katika adabu za matumizi ya simu, ikhtiyaru alwaqti almunasib lilittisali. Mtu anatakiwa achague wakati unaofaa kuwasiliana na mwenziwe, ajue, je, wakati huu ni munasib? Kila mwanadamu ana desturi zake na ana ada zake. Ni muhimu mtu unapotaka kuwasiliana naye uwe ni mwenye kuchagua wakati unaofaa, au umtumie ujumbe kama nataka kukupigia, je, una wasaa sasa hivi? Hata jana nilikuwa nataka, juzi nilikuwa nataka kuzungumza na profesa mmoja ambaye ni PS. Ilibidi nimtumie ujumbe kwanza, una fursa bwana, naomba kuzungumza nawe ukiwa na fursa. Basi alipopata fursa ndio akanipigia, tukazungumza. Sasa mwanadamu unatakiwa uchague wakati unaofaa kumpigia mwenzio simu. Usimpigie simu wakati ambao haufai. Na jamaa yangu mmoja alinipigia simu saa 6 za usiku, Ustadh Rajab, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naamka usingizini fazaa, wajua simu za usiku zinatisha, ima ni maradhi ghali au ni mauti kamwe. Ya Rabbi, simu hii kuangalia hivi ni jamaa yangu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuna nini? Naam. Wa alaikum salam. Hali gani? Nzuri. Ustadhi umelala bwana, nasikia sauti kama umelala. Naambia nilikuwa nimelala bwana, kwani vipi? Kuna ofa ustadhi, kuna ofa. La haula wala quwwata illa billah. Amenibumburusha usingizini, amenitia fadhaa, eti kuna ofa ya kuzungumza free. Kwa hivyo wallahi akaniudhi kweli kweli hasa. Ambia ndugu yangu, unakuja kuniamsha saa hii kwa sababu kuna ofa. Unaniamsha usingizini saa 6 za usiku kisa kuna ofa. Namwambia umeniudhi sana, umenikosea sana, jambo kama hili usilifanye bwana. Ah, namna gani ustadhi bwana, mwapenda sana kulala bwana. Namna gani? Chukua ofa hiyo bwana, uzungumze na jamaa mbalimbali. Naambia saa hii mimi ni waudhi wengine kama ulivyoniudhi mimi, wala hilo haliwi kamwe. Na usinipigie simu siku nyingine kwa ofa zenu hizo za maudhi. Sasa kuna watu hawachagui wakati. Mtu ameamua apige simu, anapiga simu tu. Tena wengine mpaka utajiuliza, kwani huyu sio Islamu huyu? Si wakati wa swala huu, hajui huyu kwamba wakati wa swala huu. Ni Muislamu anakupigia simu wakati wa swala saa 10 kamili au saa 10 na dakika 1. Sasa hata kama nimesahau kuzima simu, ndugu yangu, wewe ni Muislamu, saa 10 na dakika 1, saa 10 na dakika 2 wanipigia simu hivi, hujui kwamba ni wakati wa swala huu? Kwa hiyo unatakiwa ndugu, jambo la kwanza uchague wakati ambao kwamba unastahiki kumpigia mwenzio simu. Usimbughudhi, usimtie fadhaa, itakuwa umefanya jambo la makosa. Hii ni adabu ya kwanza muhimu kabisa. Usimpigie simu wakati mtu amejipumzisha. Kuna wengine kawaida wakipata chakula cha mchana hujipumzisha kiasi, pengine mpaka saa 8, saa 8:30. Sio nampigia simu mtu wakati kama ule, hapana, sivyo kabisa. Tunatakiwa tuchague wakati, usimuudhi Muislamu mwenzio. Adabu ya pili, badul muttasil bisalami liannahu alqadim. Unapompigia mwenzio simu, wewe ndiwe unatakiwa utoe salamu, tena salamu yenyewe ya kidini, assalamu alaikum, kwa sababu wewe unayempigia mwenzio simu ni kama uliobisha hodi. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi mlioamini msiingie nyumba ambazo si nyumba zenu, hata tastanisu wa tusallimu, mpaka mbishe hodi kwa adabu na nidhamu, kisha mtoe salamu. Katika kubisha kwenu hodi pamoja na salamu ipatikane. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mwenyezi Mungu. Na mwenye kumpigia mwenziwe simu hupewa hukumu ya mtu anayebisha hodi. Kwa hiyo unatakiwa wewe ndiwe uanze kutoa salamu. Hii ni adabu muhimu sana. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, idha jaa ahadukumul majlisa falyusallim, mmoja wenu anapokuja katika mkao basi na atoe salamu. Fa in bada lahu an yajlisa, akiona akae katika mkao ule, ahlan wa sahlan. Fa in jalasa thumma bada lahu an yaquma qabla an yatafarraqa almajlis falyusallim, kisha akaona baada ya kukaa kwamba aondoke kabla mkao haujatawanyika, basi na atoe salamu wakati wa kuenda. Mal ula bi ahaqi min al-akhira, ile ya kwanza haina haki zaidi salamu kuliko ile ya mwisho. Hadithi imepokea al-Imamu al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad na ikaisahihisha mmoja kati ya wanachuoni wa hadithi Al-Sheikh al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo huyu mwenye kuwasiliana, mwenye kupiga simu anapewa hukumu ya mwenye kubisha hodi au aliyewaendea watu katika mkao mfano, anatakiwa atoe salamu kisha ya kidini, sio salamu zile za zetu tulizozoea, kwa sababu Waswahili, Wasomali wote wana maradhi haya. Sisi Waislamu Waswahili tuna maradhi ya ajabu. Juzi nafikiri ilikuwa siku gani, Ilikuwa ni Alhamis, nimeingia kwenye gari, mara akaingia al-akhi Muislamu chapa Mswahili. Alipoingia tu, aye salama, mimi namtizama, salama, nikamwambia assalamu alaikum. Hebu nenda zako huko. Salamu alaikum yani si muhimu ni kusalimiana tu. Mimi nakwambia salama au unaniambia salamu alaikum? Ndio mambo gani? Mambo ya salamu alaikum na suna suna zenu ndio mambo ya tabu zote hizo. Kasema habari kubwa. Mimi nikanyamaza kimya kama vile nazungumziwa Kijerumani na sikijui. Kimya, nkanyamaza kimya. Sasa Waswahili, Waislamu chapa Waswahili, tuache hizi tabia. Salama, hamjambo. Kwanza tanguliza salamu ile ya kidini kwanza, kisha we teremsha utakavyo baada ya hapo. Hivyo ndio inavyotakikana. Lakini assalamu alaikum leo imekuwa hakuna, bali kuna wengine South Coast kule ukimwambia assalamu alaikum basi tayari anaweza kukutukana kabisa, hasa kama ni mtu mzima na anasalimiwa ni makamu ya mwanawe, kwamba unaniambia assalamu alaikum ni rika lako mimi ni makamu yako. Huna adabu hata kidogo wewe. Nipe shikamoo, sema shikamoo, hukufundishwa adabu kwenu wewe. Yaani ile shikamoo, sasa shikamoo ina thawabu ngapi jamani? Mtume alielezea assalamu alaikum ina thawabu 10, assalamu alaikum wa rahmatullah ina 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ina 30, kwa nasu ya maneno ya Mtume. Sasa hii shikamoo ina thawabu ngapi? Mimi sijui, siipata hadithi yake. Aiye, salama hii salama ina thawabu ngapi? Mimi sijui kwa kweli, elimu yangu haijakoma hapo. Labda Ustadhi Ahmad hapa, labda kama kuna hadithi mimi sijui, aje aniambie kwamba salama au shikamoo ina thawabu ngapi. Hadithi hiyo sijaipata mimi. Sasa leo utakuta mtu anang'ang'ania jambo halina msingi, lakini lile la kidini halishiki kwa mikono miwili. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Tumekuwa kama Bani Israeli, twachagua lile liloduni na twaliacha lililo na thamani katika Uislamu wetu. Kwa hiyo jamaa, hatujasema salama ni haramu, hatujasema shikamoo ni haramu, lakini kwanza tanguliza ile ambayo ni ya kidini, kisha ukitaka hayo mengine kuendeleza. Ikiwa ni Mswahili, salama, habari gani, habari za huko, kwema, jamaa nyumbani. Haya, ikiwa wewe ni Mgiriama, kamna utu kwamba mzini ahoho madze, haya teremsha. Ikiwa wewe nani ni Mkikuyu, nawe haya, nawe teremsha za Kikikuyu sasa. Lakini umetanguliza nini kwanza? Salamu ya kidini, assalamu alaikum. Hivyo ndio inavyotakikana jamani. Leo unaweza kukaa na Muislamu nusu saa nzima usipate picha ya Uislamu, na haya ni matatizo. Kuna kisa kimoja upenda kukikariri kwa sababu kina ibra. Kuna mwanafunzi wangu nimemsomesha Munawara, wakati nasomesha Munawara, kisha akamaliza form 4 akapata scholarship ya Russia kule Moscow, Urusi. Kijana mdogo akenda Urusi, kaingia chuo kikuu pale. Kufika hajui msikiti ulipo, hajui Waislamu wako wapi. Maskini amekaa klasini, hana ajualo, hajui atawapata wapi Waislamu. Basi kamjia chafya bwana, akapiga chafya. Alipopiga chafya ikatoka naam, mafundisho ya Mtume, alhamdulillahi rabbil alamin. Aliposema mafundisho ya Mtume, akasikia kulia kwake yarhamukallah, akasikia kushoto kwake yarhamukallah, akasikia mbele kule kiti cha pili yarhamukallah, amegeuka akamtizama yarhamukallah, akasikia nyuma huko yarhamukallah, kageuka akaangalia, tayari ashapata dira, yule Muislamu, yule Muislamu, yule Muislamu, yule Muislamu, ashawapata Waislamu wanne. Somo lilipomalizika tayari wakaja wakiwa wana shauku.
Wana shauku kubwa. Salamu alaikum, alaikum salam, hali yako, unatoka wapi, unaitwaje? Sisi ni wenzio bwana hapa, mimi naitwa kadha, mimi naitwa kadha, msikiti hapa tulipo uko sehemu fulani. Akapewa mapo, akapewa dira ile ya misikiti ilipo. Amewajua Waislamu wenziwe na amewatambulisha kwa sala, kwa kuitikia, kwa kufuata mafundisho ya Mtume, kupiga chafya. Mtu akipiga chafya aseme alhamdulillah. Lakini leo utamwona Muislamu atapiga chafya mara 10 hapa, wala alhamdulillah haimtoki. Na ukimwambia ndugu yangu sema alhamdulillah, basi kwambia nimesema kimoyomoyo. Hasa ukisema kimoyomoyo mimi ndo nitajuaje? Mpaka nikiseme yarhamukallah, mimi nitajuaje? Leo Muislamu ukimsalimia assalamu alaikum, hukusikia akijibu assalamu alaikum, bwana nimekujibu, kwani unataka nipige kelele watu wote wasikie? Sijasikia ndugu yangu, nimekujibu kimoyomoyo. Sasa kujibu kimoyomoyo ni dini gani hiyo ya kujibu kimoyomoyo? Kuwa wazi. Kwa nini unakosa ujasiri katika mambo ya kidini? Hatoi salamu, lakini salamu zingine za ambazo si za kihisia kidini, utamuona mtu anamkongowea hasa. Ahlan bwana Ali, ahlan wa sahlan. Ndio maana naona kumefunga mawingu bwana, kumbe wewe ndio umetupunguzia ili jua. La haula wala quwwata illa billah. Amempa kazi ya Mungu, amempa kazi ya nani? Ya Mungu. Naona leo kumefunikwa funikwa, naona umetupunguzia jua, kumbe ni wewe ujio wako leo, jua leo haliwaki kama kawaida, kumbe ni wewe umetupunguzia ukali wa jua. Jamani, anayeongeza jua na kupunguza nani? Ni Mungu. Nampa kazi ya Mungu, hiyo ni shirki hiyo. Ahlan wa sahlan wa marhaba, hali yako ndugu yangu, habari za huko, kwema, salama. Lakini asalamu alaikum hakuna, eh? Kwa hiyo Uislamu chapa Uswahili wa sampuli hii tunatakiwa tuweke kando. Salamu tuitangulize ya kidini, assalamu alaikum au assalamu alaikum wa rahmatullah, mengine yafuatie. Na kwenye simu hivyo hivyo. Mwingine kwenye simu hana salamu, halo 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 halo, ndo nini? Halo sio desturi wala sio ada ya Waislamu bwana. Halo ni ada ya majahili, majahili hao wazungu. Unatakiwa assalamu alaikum. Ikiwa wewe unataka kumpa salamu anayepiga, unamwambia naam. Pengine kwa sababu anayepiga ndiye anayestahili kusalimia zaidi, ukaona labda zitagongana. Unajua salamu za zingine hugongana. Salamu alaikum, salamu alaikum, wa alaikum salam, wa alaikum salam. Sasa pengine wataka umpe wasaa asalimie kwa sababu ndiye anayepiga. Naam, naam, naam. Ukiona yeye hatoi salamu, sasa ndio unatoa salamu ya kidini, assalamu alaikum. Lakini leo utakuta mtu halo, aye, aye, aye. Ndio mambo gani haya? Hizi zote ni mambo ambayo kwamba sivyo anavyotakiwa Muislamu picha yake kuwa namna hii. Kwa hiyo salamu ni muhimu jama, kwa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adabu ya tatu muhimu ambayo wanachuoni wameitaja katika vitabu vyao, alhadharu min ihraji almuttasal alayhi. Wakati unapompigia simu mwenzio usimpe dhiki. Halo, umenitambua? Umenitambua? Sijakutambua. Namna gani bwana? Hata namba yangu pia umenifuta. Yaani mimi sistahiki namba yangu iwe kwenye simu yako, sio? Yaani kumbe mimi namba yangu haina hadhi ya kuwa kwenye simu yako. Sauti yangu pia ulipotelezea mbali, huna sauti yangu. Sawa ndugu yangu, nishaelewa kwamba mimi sina maana. Hasa haya maneno yote ya nini? Kwani wewe ni mwanagezi na simu? Simu hupotea, simu hupotea. Mtu akawa ameisevu namba yako lakini akapoteza simu, akarenew line. Hili jambo si jambo la kawaida. Anawezekana akawa line yake ameiweka kwa simu nyingine kwa sababu simu yake ina matatizo au amemwachia mwingine. Kwa hiyo anatumia simu ambayo kwamba sio aliyosevu namba yako. Haina haja kumpa dhiki mwenzio. Hujanitambua mpaka sasa, basi kama hujanitambua na mimi sikuambii.
Sasa mtaendelea vipi mazungumzo? Ikiwa sauti yangu hujaitambua, basi mimi sikuambii. Pengine pale alipo pana kelele, hawezi kuijua, kuisikia vizuri sauti yako. Kwa hiyo mueleze tu ni ndugu yako fulani bin fulani, basi bikuli ikhtisar. Usimpe dhiki mtu. Mwengine hukatana simu pia. Ikiwa wewe namba yangu haina hadhi ya kuwa kwenye simu yako na sauti yangu pia huijui, basi anakata simu. Sasa unamwacha ndugu yako katika dhiki, pengine amepoteza simu, namba yako alikuwa ameisave, lakini simu alipoteza, akarenew laini, akapata laini mpya kwa namba ile ile, lakini namba zile zote zimepotea. Kwa hiyo si katika desturi wala murua, sio desturi nzuri wala murua kumpa dhiki mwenzio, kumpa mtihani. Mwambie tu mimi fulani, khalasi, bikuli ikhtisar. Hata katika ujumbe ni vizuri ukiona muda mrefu hujawasiliana na mwenzio, unapomtumia ujumbe uandike hapa chini jina lako, kwa sababu inawezekana kama amepoteza simu, ameibiwa, imeharibika, ile namba hana. Kwa hiyo sasa eleza ni mimi fulani, inakuwa ni aula zaidi. Ni kweli kuna Truecaller, lakini si kila mmoja programu hiyo yuko nayo ya Truecaller. Kwa hiyo akawa mtu hajui kamwe kwamba hii namba ni ya nani. Kwa hiyo simpe dhiki, mwambie mimi ni nani. Hadithi ya Mtume kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu anasema, ataitu nabii sallallahu alaihi wasallam fada'autu, nilimjilia Mtume nyumbani kwake nikaita kwa kubisha. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, man hadha? Mtume akauliza akiwa nje ya nyumba yake, ni nani huyo anayebisha? Faqultu ana ana. Jabir akasema, nikamwambia Mtume ni mimi, ni mimi. Kama vile watu wengi ambao hawajashika adabu za Kiislamu wana tabia hiyo. Ni nani? Ni mimi. Ni nani? Ni mimi. La haula wala quwwata illa billah. Fakharaja wa huwa yaqulu ana ana. Mtume akatoka na huku akisema ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, kuonyesha kwamba jambo lile limemkera, kuonyesha kwamba jambo lile linamkera. Kwa hivyo mtu akiuliza ni nani, usione dhiki, elezea ni mimi fulani. Pengine yuko katika hali ambayo hawezi kukukaribisha ukiwa ni mtu fulani, lakini anaweza kumkaribisha akiwa ni mtu mwingine. Pengine pale alipokaa sitting room amekaa na mkewe, mkewe hakujistiri. Kwa hiyo sasa hajaitambua ile sauti bado. Sasa ukisema ni mimi fulani, ikiwa mathalan ni ami yake au ni katika jamaa zake, inakuwa ni wepesi, anakwambia tuingia moja kwa moja. Ikiwa ni ajnabi, ni mtu wa kando, itabidi amwambie mkewe akaingie ndani zaidi, au ajitande shungi ndio akukaribishe. Kwa hivyo ukiulizwa usiwe mzito wa kusema jina. Kadhalika kwenye simu ukiulizwa nani, usiwe mzito wa kusema jina. Wengine huuliza swali, hunipigia simu akaniuliza swali, Ustadh Rajab, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Nilikuwa na swali nauliza swali kadha wa kadha. Nikamuuliza nani mwenzangu? Ustadhi, njibu hilo swali langu kwanza ndio niulize mimi nani. La haula wala quwwata illa billah. Mimi humwambia niambie nani ili nijue kulingana na kiwango chako cha elimu nitakujibu vipi. Kwa sababu nikiwa naulizwa swali na mjuzi huwa nahitaji nimfafanulie na nimtolee dalili katika masala haya, na kama masala yana khilafu nimwambie masala haya yana khilafu, kuna madhehebu mangapi katika masala haya, lakini kauli ninayoiona mimi na nguvu ni kauli kadha kwa dalili kadha. Ikiwa ni mtu ambaye simsomi, sihitaji kumwelezea yote hayo, nitamwambia tu kwa ufupi kwamba jambo hilo hukumu yake ni kadha, kwa sababu yeye si msomi, hahitaji kufafanuliwa kwamba masala haya kuna madhehebu manne. Dhehebu la kwanza lasema hivi, la pili lasema hivi, la tatu lasema hivi. Huyu ambaye si msomi hahitaji yote hayo, yeye anataka tu aambiwe qaulu rajih. Ma huwa alqaulu rajih, ni ipi kauli iliyo na nguvu katika masala haya basi.
Sasa wengine hataki kukuambia jina lake. Mwingine alitaka nimsomeshe, anaambia Ustadh Rajab, nataka uniandikie vitabu niwe ninakuja kwako nyumbani nije unisomeshe. Nikamwambia sawa, lakini jambo la kwanza kabla ya kukuandikia vitabu, njoo nikupe mtihani kwanza. Taal aj'alu laka almuqabala hata a'lama mustawaka wama tastahiqu min alkutubi. Njoo nikufanyie interview ndogo, nijue standard yako ya kielimu, ili nijue vitabu ambavyo nitakuelekeza ukanunue, uje tusome, nikusomeshe. Sema ustadhi, bwana mimi najua kusoma. Mimi najua kusoma, wewe niandikie tu. Utanijua hapo kwamba mimi najua kusoma. Sasa jamani, watu wengine wanatia uzito mahali ambapo hapana uzito, hasa kwenye simu. Na wewe ndugu yangu, ukiulizwa nani, usimletee dhiki anayekuuliza. Pengine pale alipo pana kelele, hakusikii vizuri hata hiyo sauti yako, au pengine sauti yako imebadilika, au wengine hawajajua kutofautisha sauti kama hajazungumza na mtu kwenye simu. Kwa hiyo inakuwa ni wepesi. Hivyo ndio inavyotakikana. Adabu ya nne, muraatu hali almuttasal alayhi waltimasu aludhri lahu. Wakati unapompigia mwenzio simu, muulize kama ana nafasi ya wewe kuzungumza naye. Muulize kama ana nafasi ya wewe kuzungumza naye, kwa sababu inawezekana kawa hana nafasi, akataka kusikia ni nani tu kwa ufupi. Ama ikiwa ni mtu ambaye wamjua, alhamdulillah, kijana wangu huyu Ustadhi Abdul Qadir anipigia simu leo takriban mara mbili. Nilikuwa natoa darasa kwa kina mama kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kasoro dakika 20. Sasa aliponipigia simu nikamwekea, nikaweka on tayari, akasikia mimi natoa darasa, akakata. Hiyo ilikuwa saa 4. Kakaa kitambo kweli kweli mpaka kufika saa 6 na akajua mimi nishamaliza darasa. Kumbe nilikuwa katika kujibu maswali. Akanipigia tena simu, nikaiona, nikaweka tena on, akasikia bado niko kwenye darasa, papo hapo akakata. Sasa mwingine unamueleza kihekima kwamba niko wapi, lakini wengine washawahi kuwa wakali kwangu mimi. Anapiga simu mara ya kwanza nikaiacha, mara ya pili niko kwenye darasa, wacha nimweke on ili ajue mimi niko kwenye darasa. Baada ya hapo amekuwa mkali kweli kweli bwana. Bwana, mimi napiga simu, wewe unaniwekea darasa nisikize mawaidha. Sasa mambo gani haya? Mimi sitaki mawaidha bwana, mimi nilikuwa nataka kuzungumza na wewe, sasa unaniwekea nisikize mawaidha kwa nini? Sasa mimi nikatize darasa nizungumze na wewe na kuonyesha kwamba niko kwenye nini? Niko kwenye darasa, uelewe hiyo lugha. Sasa wengine wanakuwa na uzito wa kutojua hali ya mwenzio ikoje. Mwingine anampigia simu inakatwa, alafu anatumia ujumbe pale pale, I am busy, call me later, mimi niko busy, nipigie baadaye. Angalia huyu, si watu wengine wakoje? Mimi nampigia simu ananiambia yuko busy, anajua mimi nataka kumwambia nini, anajua mimi nataka kumwambia nini mpaka ananiambia yuko busy. La haula wala quwwata illa billah. Sasa pengine yuko kwenye mkutano na yeye ndiye kinara yazungumza wakati huo, kuna watu kadha wengi wanamsikiliza. Ina maana wale watu wote wanyime haki ile ya kwamba aendelee na mazungumzo kwa ajili ya wewe mwanadamu mmoja. Hebu jamani, tuwe waelewa, tusiwe hatuwapi watu nyudhuru, tuwape nyudhuru jamani. Wanadamu wana nyudhuru, tusiwe kana kwamba sisi si binadamu wa kuelewa nyudhuru za wenzetu. Muulize, una nafasi? Mwingine alinipigia simu na mustadhi, nilikuwa na swali nataka kuuliza. Namwambia sasa sina nafasi, nipigie baadaye. Swali fupi tu dogo sana ustadhi, nataka nikuulize. Nikamwambia kwa sasa sina nafasi. Ustadhi, nakwambia swali dogo. Namwambia kama dogo lijibu mwenyewe, mbona limekushinda mpaka waniuliza mimi? Kama dogo lijibu mwenyewe. Sasa wewe linkushinda mpaka wanipigia mimi, alafu wasema dogo.
Ni dogo hilo kweli? Lililokushinda ni dogo? Sasa kuna watu wana ajabu kabisa, kidogo tu ustadhi. Siku moja hata wakati wa Imam Ahmad na Imam Yahya ibn Ma'in, watu wa tabia hizi walikuwepo. Bwana mmoja Imam Yahya alikuwa toka msikitini, ameshika viatu anataka kuvaa. Imam, mimi natoka nchi fulani, nimekuja kwako kwa ajili ya hadithi, lakini nimechelewa kwenye kikao, naomba nipe hadithi moja tu ili nikienda nikawaelezee. Akamwambia sina nafasi. Hadithi moja imamu, huwezi kunipa hadithi moja? Akamwambia hata nusu ya hadithi sikupi. Akavaa viatu akaenda zake. Imam Yahya ibn Ma'in ambaye alikuwa ni rafiki yake Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa kuna watu maswali yamewashinda, lakini bado wanayaita madogo. Hasa sijui makubwa ni yapi kwao. Ikiwa swali limekushinda na wewe waliita dogo, sijui kubwa ni lipi. La haula wala quwwata illa billah. Mwenzio akikwambia nipigie baadaye, muelewe. Akikwambia nipigie baadaye, muelewe, ni muelewe na ukatize pale pale na usimlaumu. Juzi mmoja alinipigia mwanafunzi wangu ambaye ni imamu sehemu nyingine. Ustadhi, siku moja darasani ulituelezea madhara ya punyeto. Sikumbuki, lakini nimeulizwa swali hilo na kuomba unielezee madhara ya punyeto, masturbation, hata kama ni matatu, kwa ufupi tu ustadhi nielezee. Wakati wanipigia simu gari imesimamishwa hapa nipande. Ngamwambia sasa hivi siwezi. Ustadhi, hata kama ni madhara mawili tu nielezee. Namwambia kuwa muelewa. Nikakata simu nikaingia kwenye gari. Sasa kuna watu wana matatizo ya kuelewa, analazimisha mahali ambapo haina haja ya kulazimisha. Kwa hiyo muulize, una nafasi? Akikwambia ana nafasi ndio mzungumze. Ikiwa hana nafasi, mwambie basi ni flash, ni bipu kwa wakati wako, ili nipate kuzungumza nawe. Ndivyo inavyotakikana. Muulize wasaa wake unaompigia simu. Adabu ya tano, al-iqtisadu fil mukalamat hata la tahsul al-khasara al-maliya au al-waqtiyya. Adabu ya tano, tuwe na bajeti katika kutumia simu ili tusiingie hasara ya senti wala hasara ya wakati. Hata ukiambiwa kuna ofa, lakini wakati ni jambo la maana sana katika maisha ya binadamu. Anatakiwa achunge wakati wake. Ndiyo kuna ofa, lakini wakati wako je? Wewe huna ofa ya wakati ndugu yangu. Wallahi huna ofa ya wakati. Mwenyezi Mungu ashakwambia katika Qur'an, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu hatoiakhirishia nafsi ajali yake ya mauti ikimfikia. Huna ofa wewe wakati. Ofa ya wakati huna. Kwa hiyo hata ukiambiwa kuna ofa sasa hivi, angalia wakati wako. Wakati una thamani kubwa sana kwako wewe mwanadamu. Wallahi thamani ya wakati haina kifani. Haina kifani kabisa. Kwa hiyo unapompigia mtu simu, mpigie kwa kadiri ya haja. Hizi ofa hizi zisitutie kichwa mchunga tukakosa kutumia busara zetu. Unapompigia mwenzio simu, hata kama wewe una nafasi, hujui mwenzio yukoje. Pengine wampigia simu mwenzio hata mikono yake miwili hawezi kuitumia kwa sababu ana shughuli zingine. Ameichukua simu wazungumza na mwenzio, lakini kwa sababu dharura amechukua simu ameishikilia kwa bega. Naam ndugu yangu, mikono hapa ana kazi chungu nzima anafanya. Wewe hukomi kuzungumza kwenye simu, wewe huzungumza tu, utafikiria uko kwenye maskani au uko kwenye mkao wa kawaida. Mwisho bega litachoka, simu itaanguka. Kwa hiyo unapozungumza na mwenzio, zungumza kwa kipindi kifupi, na kama unataka kurefusha mazungumzo, muulize kabla, una wasaa wa kuzungumza, waweza kunipa kama muda gani kwa wasaa wako, ndiyo uwe ni mwenye kufungua zaidi. Lakini mambo ya kwamba kuna ofa au una credit kubwa eti unazungumza utakavyo, kwa kweli kabisa lina athari mbaya.
Jambo hili lina athari wakati una thamani kubwa sana kwako wewe mwanadamu kuliko hata senti. Kwa hiyo chunga wakati wako, thamini wakati wako, usiingie hasara ya senti au ya wakati. Adabu ya sita, adamu khudhu'i almar'ati bilqawli athna almuhatafa. Mwanamke anapozungumza na ajnabi kwa simu asilegeze sauti yake, azungumze akiwa ameikaza sauti. Saa zingine unaweza kumpigia simu rafiki yako akawa yuko bafu kule, yuko msalani, mkewe akapokea simu. Yule mwanamke anatakiwa anapopokea simu anakaza sauti kadiri anavyoweza, asianze kulegeza sauti. Haya ni makosa makubwa. Na wanaume nao, unapozungumza na mwanamke ajnabia, mwanamke wa kando, si mkeo, si dada yako, si mama yako, uzungumze kwa sauti ya kawaida mwanamume. Uache mambo ya kubadilisha kutuni sauti kana kwamba ni mwanamuziki hapa, unabadilika badilika sauti yako na kuibadilisha. Hii haifai kabisa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana Ali, nimempata. Hayuko msalani sasa hivi, yeye hayupo. Wajua dada, mimi nilikuwa nataka kuzungumza na... Kwa nini umebadilisha sauti? Kwa nini unatuni sauti yako? Ile ile sauti ya kwanza, zungumza na ile ile sauti ya kwanza. Kwa nini unabadilisha? Unaona ukhti, Bwana Ali huyu na mimi twatoka mbali sana. Sasa hayo yote ya nini? Sasa ilikuwa kuna shughuli muhimu za da'wa zimetokea, nikaona nimpigie simu rafiki yangu huyu ili tushirikiane, anipe mawazo, kwa sababu unaona bwana, unaona bibie, yani unachuni mara sauti hii mara ile. Mtu anatumia sauti tatu sauti nne kuzungumza na mwanamke ajnabia. Hadha khata'u la yanbaghi, ni kosa ambalo halifai. Na mwanamke pia anatakiwa kaze sauti anapozungumza na mwanamke na mwanamume wa kando, sio analegeza. Akilegeza atapata madhambi kwa kulegeza. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ahzab kuambia wanawake, fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, enyi wanawake msilegeze sauti zenu mnapozungumza na wanaume ambao kwamba ni wakando, asije akapata tamaa yule ambaye kwamba katika nafsi yake ana maradhi ya zinaa, akaona hapa nikiteremsha mistari hapa inaweza ikakubali hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya sauti kuilegeza. Kwa hivyo mwanamke anapolegeza sauti anapata madhambi. Na wewe mwanamume unapozungumza na mwanamke ajnabia, pia tahadhari na kuchuni sauti zako, utafikiria ni DJ. Achana na tabia hiyo, zungumza kwa sauti ya kawaida moja tu. Ukifanya hivyo tayari utakuwa wewe unafanya jambo ambalo kwamba ni kinyume katika taratibu inavyotakikana. Adabu ya saba katika kumalizia malizia kwa leo, albu'd an istimali naghamatul muziqiyya lima fi dhalika min alhurma wa kadhalika alayatu alquraniyya. Tunatakiwa tujiepushe na kutumia sauti tone katika simu zetu ya miziki. Mziki ni haramu, mziki ni haramu, na haifai mtu kutumia kuweka mziki kwamba ndiyo toni yake, sauti yake ya kuitia katika simu, au kuwa ndiyo sauti anayoisikia anayekupigia simu. Yote mawili haifai, kwa sababu utakuwa unamsikilizisha mtu mziki kwa nguvu, kwa lazima, unapata madhambi. Ukiweka ndiyo sauti ambayo kwamba anaisikia anayekupigia simu ni haramu. Kadhalika ikiwa ndio sauti unayosikia ni haramu. Haifai kuweka toni ya mziki. Kadhalika haifai kuweka toni ya aya za Qur'ani. Wengine huweka Qur'ani katika ikawa ndiyo toni ya miziki yao, matokeo yake anasababisha Qur'ani itasomwa chooni, kwa sababu umekaa hapo, umekaa kiupande upande hivi, simu imekaa upande mwingine huko ambako ni mbali, kwa vile ulivyokaa unateremsha mzigo, mara jamaa ashapiga simu huko, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Wewe kuja kugeuza mkao mpaka ukae sawa, mpaka mkono ufike kule kuliko na simu. Si aya zishasomwa hizo? Aliyesababisha aya zisomwe chooni ni nani?
Ni wewe. Kwa hiyo unapata madhambi. Halafu vile vile Allah anasema idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah anasema inaposomwa Qur'ani isikilizeni na mtulie ili mpate kurehemewa. Sasa ikisomwa Qur'ani wewe wakata, kwa sababu usikize anayekupigia simu. Sasa umesikiza Qur'ani au umeikata? Sasa kwa sababu mtu anakupigia simu wewe umeweka ringtone ya Qur'ani, kwa hivyo ni aya zinazosomwa, wewe utaogopa anaweza akakata yule. Kwa hiyo hutongoja aya mpaka zimalizike. Matokeo yake utazikata zile aya kwa sababu usikilize aliyokupigia anasemaje. Kwa hiyo ile fastami'u lahu wa ansitu haikupatikana. Kusikiliza Qur'ani na kunyamaza kimya haikupatikana. Kwa hiyo tujiepushe na kuweka aya za Qur'ani kwamba ndio ringtone zetu, kwa sababu tutaingia madhambini kwa kusababisha Qur'ani kusomwa chooni, kwa kusababisha Qur'ani kuikata kile inaposomwa, kwa sababu tusikilize aliyotupigia anasema nini. Tujiepushe na tabia kama hizi. Jambo la nane, adabu ya nane, nataka kufika hii ya tisa, lakini hii ya nane ikifikia hapo, Shekhe, kuna Jumamosi nyingine kweli? Iko? Inshallah. Tamalizia adabu hii ya nane. Adabu ya nane, adamu istikhdami hatif ghairika illa ba'da istidhanihi wa an takuna hunaka haja. Usitumie simu ya mwenzio isipokuwa baada ya kuomba idhini na iwe wahitajia kufanya hivyo. Hii ni adabu muhimu. Simu ni mali. Kuna simu mpaka za zaidi ya 100,000. Simu ni mali, na mali haifai kutumia la mali ya Muislamu mwenzio isipokuwa kwa ridhaa yake, awe mwenyewe ameridhika na awe yuko radhi. Kwa hiyo usitumie simu ya mwenzio mpaka awe mwenyewe amekuidhinisha, na pia uwe unahitajia kufanya hivyo. Na hili jambo ni jambo muhimu sana. Kuna watu wengine wana tabia za ajabu. Ikiwa haina password simu yako, basi ataichukua tayari, atapiga simu, atatuma meseji, ataingia ndani ya simu, anaangalia vilivyomo. La haula wala quwwata illa billah. Hadha khata'un jasimun, hili ni kosa kubwa. Mali ya mtu hufai kuitumia, hufai kutumia simu ya mwenzio pasi na idhini yake. Na vile vile natoa tanbihi, mtu ambaye anataka kutumia simu yako muangalie vizuri. Kuna mwanafunzi wetu, mimi nikiwa mwalimu wa Mahadi Kisauni hapa, alikuja kudakwa mwanafunzi wetu katika mtihani ukiwa umebakia wiki moja tu. Akadakwa na antitera, akadakwa na askari. Amepigiwa simu tu, salamu alaykum, wa alaykum salam, nafikiri ni bwana fulani, ndio. Nilikuwa nakuhitajia, niko getini hapa. Basi akatoka kule ndani. Kufika getini, kumbe kuna askari wengi pale, takriban 20. Gari wameificha huko, wamekuja baadhi tu wakiwa wamevaa nguo za uraiani. Alipofika akapigiwa tena simu kuhakikishwa ndiye au siye. Ikapigwa simu, akainua simu. Alipoinua simu, kumbe jamaa wako hapa. Alikuja kushtukia kwamba ameelekezewa midomo ya bunduki, kama bunduki 5 hivi, zote zimemwelekeza yeye namna hii. La haula wala quwwata illa billah. Takriban bunduki 5 zimemwelekezea yeye namna hii. Nimefanya nini mimi? Ambaye uko chini ya usalama, twende. Askari wetu akaona yule kijana alivyobebwa kwa hali ya kutisha mno, manake bunduki ile hata yule anaibeba haizoei, haizoeleki ile. Hata mtu akaibeba bunduki miaka 30 haizoei. Ni silaha inatisha sana.
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi, mwenye kumwelekezea ndugu yake Muislamu silaha analaaniwa na malaika. Rafiki yangu mmoja siku moja aliulizwa na mwenziwe, yeye ni askari, ambaye hii bunduki ikoje? We ni askari, hata siku moja sijakuona na bunduki. Natamani tu niishike ile bunduki, hata sijui bunduki ikoje jamani. Mkono wangu huwa haujashika hata siku moja, siishiki basi hata siku moja rafiki yangu. Akashawishika, akatoa kile kiga kile, akakitoa kiga kile, akamwekea, akamwambia hii hapa, ishike na wewe siku moja ujue kwamba uliwahi kushika bastola. Yule bwana akaishika, akamwambia sasa mtu akitaka kutumia ndo anabofya wapi mpaka ndo atumie kifaa hiki? Akamwambia unakiona hiki? Hiki ukifanya hivi basi kazi tayari inaitikia. Ala, hivi nikitia kidole hapa. Akamwambia lakini usiniletee matatizo. Hizo risasi zinahesabu hizo. Usiniletee matatizo hapa, risasi moja ikichomoka hapo na maswali ya kujibu. Akashika, akatia kidole chake pale, akaweka kidole chake pale, kisha akamwelekezea yule mwenyewe mwenye bastola. Akamwambia hands up. Wewe Ali, mambo gani unayofanya? Nakwambia hands up. Nakwambia hands up, sisemi tena mara ya tatu. Ndugu yangu, utani mwingine haufai, lakini aliinua mikono. Utani mwingine haufai bwana Ali, haufai nakwambia. Haufai utani mwingine, lakini mikono aliinua. Kisha akarudisha akaiweka pale. Yule askari urafiki uliisha siku ile. Alichukua bastola yake akairudisha hapo, na alienuka hapo hapo akaenda zake, hataki tena maneno. Sasa huyu ni askari ambaye amezoea kiga cha kuku hiki, kila siku yuko nacho hapa, lakini alipoelekezewa iligeuka dunia ikawa nyingine. Fakaifa mtu ambaye hata hajaishika leo akija akifanya hivi, subhanallah, bastola tano zimemwelekeza namna hii, akachukuliwa akaenda zake. Huyu kijana alikaa ndani miaka miwili. Unajua kisa na maana nini? Alikuwa na rafiki yake, akaja akaazima simu. Hebu nimeishiwa na credit, nataka kupiga simu ya dharura, naomba niazime simu. Akampa simu yake, akamwambia ni mazungumzo ya siri, naomba kazungumze pale kando. Yule akamwambia sawa. Akaenda kando, akaenda kumtishia maisha askari. Akamtishia maisha askari. Wewe unajifanya wewe husikii sana, eh? Sasa kwa ufupi tutakuonyesha kwamba hapa ni kwetu, na wewe nakwambia lazima tukuue tu wewe. Tutakuua, tutakudedisha na utazikwa, utamea nyasi na wewe utaona, nakwambia. Akakata simu, akarudi akamrudishia mwenyewe. Kweli yule askari muda haukupita akauawa. Sasa niambie hapo itakuwaje? Jamaa yule askari alikwenda kuambia wenziwe, jamani, huyu amenitishia maisha, mwenye simu hii amenitishia maisha, nimepigiwa simu ya kutishiwa maisha. Ikaandikwa ile namba, khalas. Haikupita wiki moja yule askari akauawa. Mimi sisemi ni yeye aliyemuua au sio yeye aliyemuua, lakini mpaka hapa picha itakuwaje? Matokeo yake akatafutwa mwenye hii namba ya simu. Ikitresiwa mara moja tu inatoa kila kitu, fulani bin fulani. Akaanza kutafutwa. Alipotafutwa huyu kijana kwao ni Garissa, na yule askari aliyotishiwa maisha na akauawa ni Garissa. Huyu kijana ambaye simu yake ilitumika ni mwanafunzi wa Mahad, lakini mambo haya yalifanyika Garissa. Akachukua simu yake akarudi zake madrasa, maskini huku. Ikitresiwa akajulikana jina lake, kila kitu. Ikiangaliwa inaonekana simu hii iko Mombasa. Iko wapi? Iko Kisauni Islamic Institute. Akafuatwa, ikapigwa simu, akafuatwa mpaka hapo. Akaja akasombwa kwa kesi ya mauaji. Kwa kesi ya mauaji.
Alitoka ndani baada ya miaka 2, kwa sababu alisema ni nani, alihojiwa akaulizwa, na yalikuwa yamepitika mambo haya yamefanyika takriban miezi 3 iliyopita. Sasa niambie wewe, kama una tabia kuazima simu kila, kila mara, ukija ukiulizwa miezi 3 iliyopita ni nani uliyempa simu yako siku fulani saa fulani, itakuwa ni rahisi kukumbuka? Si rahisi kukumbuka. Aambiwa tarehe fulani, wakati fulani, sehemu fulani, ni nani ambaye ulimwazima simu yako. Lakini hiyo ni baada ya kipigo kikubwa alichokipata, ndiyo baadaye kwa sababu ya kwamba ameua, baadaye ndio akaulizwa swali, ikiwa anatuambia hukuua, tarehe fulani, saa fulani, sehemu fulani, ulimpa nani simu yako? Hivi ni rahisi kweli kukumbuka mambo yaliyofanyika miezi 3? Si rahisi. Mpaka alipokuja kukumbuka yule kijana, ndio akatafutwa yule mpaka akapatikana, akatiwa ndani. Ndiyo huyu baadaye akaja kuachiliwa. Alikuwa ameumizwa mwili wake, alikuwa ameumizwa akili yake. Maanake usiombe hayo maswali ya kuulizwa peke yake ni adhabu ambayo si ya kawaida. Kwa siku moja unaweza kuulizwa maswali na askari wasiopungua 15, na maswali ni yale yale wanayageuza tu kinamna, na unatakiwa majibu yako yasitofautiane. Sasa we niambie, kuhojiwa peke yake kabla hujapigwa ni adhabu ya ajabu. Shekhe huyu Sheikh Ahmad aliwahi kutiwa kwenye kashikashi ya kuhojiwa. Alipotoka alizungumza kwenye hutuba, alizungumza kwenye darasa na nikamsikia. Akasema usiombe kuwekwa kwenye meza ya mduara ile. Meza ya mduara, viumbe wanaokutizama utafikiria hajui kucheka ni kitu gani. Utajua, utadhani tangu azaliwe hajacheka wala hajui kucheka. Yaani ukimwangalia sura yake ni sura ya malakul mauti, ni kama malaika anayetaka kuchomoa roho. Yule kijana aliteseka kwa sababu ya kuazima simu yake. Kwa hiyo na wewe Muislamu usiwe mwepesi wa kuazima simu yako. Usiwe mwepesi wa kuazima simu yako, kwa sababu unaweza kumwazima mtu ukaona unatenda wema, lakini matokeo yake ukatumbukia nyongo. Wema ule ukatumbukia nyongo na ukateswa vibaya sana kwa sababu ya kumwazima mtu ambaye haelekei au humjui simu yako. Hii ni adabu ya 8 kati ya adabu za matumizi ya simu ambazo tumezifikisha adabu 16. Kwa hiyo nafikiri nimefikia nusu, na kwa leo nitakomea hapa. Nitakuja kumalizia adabu zingine inshallah katika darsa kama shekhe atakuwa na wasaa wa kunipa. Nitakuja kumalizia siku nyingine kama leo, huenda inshallah nikipata wasaa kama huo. Kisha hapo nitakapomalizia ndo nitatoa nafasi ya maswali. Ama leo sitoe nafasi ya maswali leo. Kwa hiyo maswali yatalala leo, kwa sababu mimi mwenyewe naenda South Coast, msinisababishe nikafuturu feri tu hapa. Kwa hiyo nitakoma hapa kwa leo, au wasemaje Sheikh? Au turuhusu swali moja mawili? Labbaik. Sawa, leo tuiache inshallah. Tukija kumalizia maudhui nitatoa nafasi ya maswali inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazallahu ala sheikh khaira aljaza. Na nafikiri mmeyapokea nyinyi wenyewe, na hii ndiyo faida ya kukaa na wanavyuoni, ndiyo faida ya kukaa na mashekh, na ndiyo faida ya watu kuwa karibu na maduati. Nilikuwa sina shaka ya kuwa al-akh Sheikh Rajab tukimwachia nafasi atasomesha na somo litapokewa na watu watafaidika. Na kama desturi yangu, kila shekh akikaa hapa na mimi hupata mawili matatu katika niliyoyasoma kwake.
Na billahi alaikum, vifungu vilivyobaki kwa Sheikh nina hakika ni vifungu vya faida zaidi, kwa sababu hakuna ambaye limepita kwenye akili yake. Hata mimi hili somo nililopata kwa ndugu yangu Sheikh Rajab, nani aliyosema ya kwamba masala ya simu yaweza kuozeshwa kiujuzi, na masala haya wewe katika kuzungumza kwako na simu yakawa yamelengwa kwenye fiqhi na hukumu ya wewe kutaka ruhusa au kubisha pahala popote? Nani ilipita kwenye fikra yake? Hakuna. Lakini angalia kwamba kuwa ilmu ni bahari na wanavyoni wana faida sana. Sasa hapa mimi nimechukua somo kwa ndugu yangu Sheikh Rajab ya kwamba lile tunalolikariri siku zote, mwanachuoni namna atakavyokuwa katika masala ya ubinadamu, mwanachuoni naye pia ni binadamu. Sasa zile khalal, hafawati, zile zallat zinazopatikana kwake ni kama zinazopatikana kwa mwanadamu mwingine, lakini bado nuru kwake iko. Sasa wewe ichukue ile nuru kwake. Sisemi ya kwamba shekhe fulani kwa kosa fulani basi potelea mbali, umempiga teke, basi huna haja naye, kana hizi hali zilivyo za madharau ya kudharauliwa mashekhe. Nuru iko na wewe unatakiwa itukue ile nuru. Angalia, amelileta somo ambalo ndilo linalohitajika kwenye wakati tulonao. Hakuna alofikiria kwamba itakuja ni mada hii, lakini mada ambao ni kweli ina hisia yake, kwa sababu inaafikiana na hali ya mujtamai ulivyo. Ametoa mafunzo kupitia kwa simu yako, ambao wewe mwenyewe mafunzo huwaona kwa upande mwingine, hapa hayangiani. Inna minal bayani la sihran, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, na hakika tuna haki ya kukurubia wanavyoni wetu. Mwenyezi Mungu amjazie khair. Angalia namna nilivyosoma lingine. Nimesoma kwa shekhe wangu ya kwamba kama ambavyo uhalifu wa mtu wa kumukhalifu Mtume ni dhara kubwa kwake kwa kule kuhalifu, kumbe kinyume chake ufuasi wa mtu wa kufuata mafunzo ya Mtume ni faida kubwa katika maisha yake. Nimesoma hapo. Na umeona hii nukta tumeipata wapi? Tumeipata kwenye umedanganyika, umetatizika, hujui mwelekeo. Maana sisi husema kwamba pahala popote uendapo, ukijua ndugu yako uko wapi, ni ujue msikiti ulipo, ndio utapata ndugu zako, au sio? Lakini angalia mwanafunzi alopigiwa mfano pahala kwenye matatizo yake, tatizo liliondoka kwenye ufuasi halisi wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenye kuchemua tu kusema alhamdulillah na yarhamukallah, atolewa barabara ya kuondoshewa matatizo yake. Tumesoma leo hapa, tumesoma ya kwamba kwa kupoteza wakati ni haramu, ni kweli, na hakuna nyakati zinazopotezwa na Waislamu kana kupotea kwao nyakati kwa mobaili zenyewe. Wasemaje? Na hatari iliyoko, tuko kwenye kumi la mwisho, na hukeshwa na banati wetu, na hukeshwa na wanaume wetu, hukeshwa mpaka na wazee wetu. Wako katika ulimwengu mwingine tu, wanachachi tu shekhe, hunenwa tu, hukeswa tu. Na angalia watu wamekuwa kana venidhisha. Tamuona mtu huko garini shekhe, hachambui lingialo, hachambui litokalo, amefika pa kushuka mpaka shtuliwe, gari yazunguka, yeye bado tuke. Subhanallah. Umekaa kwenye mkutano, angalia hafla, katika hafalati, tuko kwenye hafla shekhe, wageni tofauti tofauti, wa kutoka pembe tofauti tofauti.
Na umuone mmoja katika mashekhe, kisha angalia maskini huteka peke yake huteka kisha kipi? Unaona, wazungumza peke yako shekhe. Ukiweko barabarani shekhe, wataka kuruka barabara lakini huwezi. No, subhanallah, wakati unapotea. Na ni somo ambalo licha hakuja na unwani hii rafiki yangu Sheikh, hata kama angekuja na unwani nyingine si hii ya mobile ambao inafikiana na wakati, ilikuwa hainyimiki wakati kwake, au kumpa siku moja leo ametutembelea basi. Hivi mimi ninavyosema tayari tumehasirika Sheikh Rajab kwa Jumamosi iliyopita, lakini kwa kuwa ilikuwa ni udhuru usiopukika, lakini nina hakika leo ingekuwa ni pili, ingekuwa tumechukua nusu ya pili ya somo hivi tulivyovizoea. Jazallahu ala sheikhina khairal jaza, Mungu amjaze khair. Watu wanapoteza wakati sana. Aliposema kwamba mwanamke pia ama wewe dume unapozungumza kwa simu, chunga ile mipaka. Mwanamke hataki alegeze legeze sauti, lakini kwetu sisi pia tumepata mfano pia hulegeza legeza sauti. Hapa mimi somo nililolipata kwa shekhe ni kwa kuwa huwa na msimamo wake mwanamke, huwa na istikama yake mwanamke. Mwanamke ana istikama, hata ukimtolea salamu akawa haitikii. Na tukimwona mwanamke umemtolea salamu hakuitikia, tasema do, mwanamke ule mwanamke wa dini kweli kweli. Lakini naweza kukwambia ili nisincheleweshe Sheikh, kwa sababu ametusomesha na amenisomesha kwa kiasi ambacho naweza kuyafanyia maudhui yangu kwa somo nililolipata kwake. Nakwambia mwenye msimamo katika wanawake hujaribiwa na waungwana, haya sio na msimamo huyo ambaye maneno yake kama anavyotaka Mungu, wa qulna qawlan ma'rufa, maneno ya msingi ya msimamo. Fulani upo upo kwisha, hayupo hayupo, atakuja lini sijui, kwisha. Iko zaidi ya hivyo, lakini ajaribiwa. Mwenye msimamo ajaribiwa, na sisi tunaudhia kweli kweli. Haje mwenye kulegeza legeza sauti, hebu niambie hapo hapo pana shida kwa jamaa zetu wenye majaribio. Na sisi tukiingia kwenye kunjaribu msichana, hunjaribu kwa misingi ya dini, ili tumpe ufahamu ule msichana, hivi ninalolitaka kwako na hivi jinsi unavyonikatalia kwa msimamo wako, umefanya uhalifu mkubwa sana wa kidini. Mara na hapo kumbe ndio nafasi, ndio barabara ya shetani unaoitumia wewe. Mara ule mwanamke akaghurika, una habari, mimi nikiata kumsikiza kwa alitakalo itakuwa nimemukhalifu Mungu wako. Hatujaona umuone na kila ule mwanamke mwenye msimamo mkali, hapo ndipo ambapo mwanamume sema basi hapo takuandama, ndipo kwenye urahisi. Ukipita kikupita kwanza utantolea salamu, assalamu alaikum, ule hakujibu. Sawa. Siku ya pili mkipambana naye atanzidishia, manake mashallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, utantilia hivyo, assalamu alaikum wa rahmatullah, hakukuitikia. Siku ya tatu utapambana na yule akwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, pengine na mkono andiko hivyo wa rahmatullahi wa barakatuh. Atatoka mwingine amwambie yule mwanamke, wewe bwana, wewe unavyofanya madhambi, au hata siku mwingine akamwambia basi huyu huyu dume, nimekuambia assalamu alaikum siku ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah siku ya pili, mpaka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, umenyamaza kimya. Hiyo ndiyo dini? Basi sina zaidi ya hapo, asante sana. Atapata na mwenye kunliwaza mwenye nshawasha mwingine, wewe umefanya makosa. Ushaona? Yeye sasa utarudi aombe msamaha kwa huyu ambaye amefanyaje, amemfuata, kwamba kweli mmekosea, kwa sababu mtu anapotoa salamu ufahamfanyeje, niitikie, tayari ashaingiana. Sasa huyo tayari amefuatwa akalainishwa kwa salamu tu, maanake ameifanya kwamba kuwa ni mtu wa dini na yeye ana maaribu yake mengine.
Ndugu zanguni katika imani, ni mengi ambayo sitoweza kuyaeleza katika nilivyosoma mimi mwenyewe, lakini naweza kusikiza Qur'ani hapa. Hili ni suala pia ndilo nahitimishia hapa kwenye faida niliyoipata. Lilikuja suala kwangu pia Sheikh, na suala lilikuwa limetolewa fatwa na Sheikh ambaye la hajata ila dhikri ismihi. Akaja akasema, ustadhi, nakuuliza, je, naweza kusikiza simu nikiwa nafanya jimaa? Kusikiza Qur'ani ikiwa nafanya jimaa. Yani alitumia lugha, niko kwenye starehe na mke wangu, naweza huku na starehe na mke wangu na huku huku mwenyewe nasikiliza Qur'ani. Kumbe ilikuwa ni fatwa amepewa. Wallahi kiujuzi wangu, na kama nilikosea mimi ni rahisi, alaysa kadhalik, kuandama ule ambao ni usawa, kwambia ninavyofahamu kiwango nilichofikia kielimu ni kwa kuwa Qur'ani inaposomwa huwa inakataka isikilizwe, fastami'u lahu wansitu. Moja, wallahi billahi, si kwa kufanisha kikao, leo ntatu hilo swala kunijilia na nikawa namjibisha mtu ambaye amepewa hiyo fatwa, kwambia ninavyojua Qur'ani inaposomwa ni mtu aisikilize kisha anyama, fastami'u lahu wansitu. Lakini ninavyofahamu, kama ni nyinyi wenyewe mnavyofahamu, kwa sababu mwenyewe alikuwa ni wale watu kila saa kwambia sisi ni watu wa mantiki, sisi ni watu wa mantiki. Kamwambia na hilo swala lenyewe mantiqian, kama vile namna mnavyofahamu. Ninavyofahamu mimi ni kwa kuwa hilo la kunyamaza na kuisikiliza kama utakavyo halipatikani kwenye hilo, kwa sababu hakuna aliyofanya jimaa. Samahani sana, imekuja ni mfano, akawa umenyamaza kimya huku anayefanya jimaa kanyamaza kimya. Kwanza mbali hilo la kunyamaza liwe latakikana kwa Qur'an, hilo lako halipatikani la kunyamaza, au sivyo? Huwa hufanya hilo unalolifanya nawe mwenyewe urengewa, unena maneno akisampuli sampuli, ukava sijui uko katika ulimwengu gani kishindo, mambo akiisha ukaivona mwenyewe kama ndhuka wachoni. Nilimwambia hivyo hivyo kwa sababu hilo suala pia la kidhuka, kwa sababu wewe uko katika hilo tendo hunyamazi, huwa unena maneno, huwa hurithisha na una hata basikile igui moya. Umefahamiana maneno ndarandara kisampuli sampuli, ati kisha unaambie kwamba naweza mimi nilivyofanya jimai na huku nilivyosikiliza Qur'ani. Wallahi, utatuzi wa haya yote nkusikiza mashehe wetu. Utatuzi wa haya yote ni kupulika yasemwayo, ili upate kufanya mizani, na wakati mwingine mbali kutaka nakala ya kitu, lakini akili ya kuelewa kitu pia yaweza ikatumika kabla hujapewa nakala ya kitu. Wallahi ni mengi, mimi nikamwambia naona kwamba kuwa haifai ni mawili: zima Qur'ani, musikizane nyinyi wawili, alaysa kadhalik? Zima hiyo Qur'ani, uwe huisikilizi, musikizane nyinyi, au malizeni kusikizana nyinyi kwanza, kisha mufungue muisikize nini Qur'an. Mwenyezi Mungu akujaze khair Sheikh Rajab, na haki pengine huenda ile kwa Jumamosi, kwa kuwa tulikupa udhuru, kwa sababu zilikuwa ni udhuru wa kukubalika wa kiafya. Mwenyezi Mungu akujaze khairi, lakini hii Jumamosi pengine huenda tukailipiza pia. Kwa Jumamosi ambazo zimebaki ni zako, lakini na Jumamosi ambao ni deni tutaangalia kwenye hii siku za wiki kama Jumatatu ili wikidhi, kwa sababu tuna kumi la mwisho tu hapa, na twaona kwamba kwa tutanyimika mengi kwako na una mengi Yalokufaidisha kwa kufaidishwa na wenzako, na wewe usifanye khiana kama ulivyofaidishwa, na mimi nitaka kufaidisha. Na sisi sasa twataka tufaidike kwa kile kipindi cha Jumamosi iliyopita. Nina hakika tutailipa hii deni. Mwasemaji wasikilizaji wema, umesikia maneno haya? Mwenyezi Mungu akujaze khairi, jazakallahu khairal jazaa. Na funzo tulilolipata inshallah Mwenyezi Mungu akulipe na atulipe. Na nyinyi uchangamfu mliofanya kwa mashehe zetu, marafiki zetu, ni ile ya kuwa akikesha kwa bahthi ajua aja kuitoa kwa watu, kuliko akeshe kwa bahthi shekhe wangu akija hakuna mtu wa kulifikisha lile somo. Hapo kwanza nyinyi mbwa kupewa shukurani kubwa sana baada ya kumshukuru Mungu. Na kila daia aliyekuja hapa aliona kwamba kazi yake ya kuresearch haikwenda bure. Watu hapa Sheikh wako tayari na wakujua na walikupokea kitambo kwenye mimbari hii, na mafunzo yako na masomo yako watu wanayaelewa kitambo, na sasa ni kupata ziada. Mungu akujaze khairi na kupe afya insha Allah, na sote mpaka tuhatimishe huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hizi siku tulimzomwachia Sheikh ili tustafidi nazo. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, ayafanye yote tunayoyatenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mizani ya wema wetu siku ya Kiyama. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.